Bwana asifiwe. Ukiwa na mpango mzuri kabisa, hata wacha sasa kuomba Mungu ati tayari kama uko na mpango mzuri, Bwana yuko kati ya hiyo mpango. Bwana asifiwe. Hiyo ni kitu moja ningependa tuelewe siku ya leo. Alafu kitu ya pili ningependa tuelewe siku ya leo kama kanisa ni kwamba sisi kama binadamu tunapanganga kwa mambo ambaye tunaona na mambo ambaye tunajua. Na kuna mambo mengi sana ambayo hatukuangi tukiona na tunakuanga hatujui. Kwa hivyo mimi nikipanga mambo napanganga kulingana na ile naonanga na kulingana na ile najua. Lakini ile sijui na ile sijaona, hiyo sipangangi juu yake, na hapo ndio shida inakuanga iko. Sasa Mungu anaingilia kati kwa sababu sisi tuko na uwezo wa kupanga mambo ambaye tunaona ama tunajua, na yale ambaye hatujui hatuoni, hiyo Mungu anakuanga tayari amepanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu nikipanga Mungu yuko ndani yangu. Kwa hivyo siwezi nidanganya ya kwamba napanga peke yangu. Tunapanga tukiwa na Mungu. Mimi na Mungu tunapanga. Mimi napanga kuhusu mambo ambaye mimi naona na najua, naye Mungu anapanga juu ya mambo sioni na mambo ambaye sielewi. Na nataka tuelewe hiyo mambo mbili kwanza, ya kwamba kwa mpango yote ambaye tunapanga kama Wakristo, tunapanga na Mungu kwa sababu Mungu anaishi ndani yetu. Kitu ya pili ni kwamba sisi hupanga yale mambo tunaona na tunajua, naye Mungu anatupangianga yale hatuoni na hatujui. Hiyo ni kitu ya pili ningependa tujue siku ya leo. Na kitu ya tatu ningependa tujue siku ya leo, kwa sababu hatuwezi panga juu ya ile kitu ambaye hatujui kabisa, kwa sababu hatuijui, na ile kitu hatujaona, basi lazima tuelewe vizuri ya kwamba Mungu ndiye tu peke yake anaweza kusaidia kupanga hiyo. God is faithful, na Mungu ni mwaminifu, hajawahi kutuachilia wakati wowote. Kwa hivyo hiyo ningependa uelewe leo hizo mambo ine, ya kwamba kitu ya kwanza tumesema ni kwamba Mungu anakuwa pamoja nasi kwa mpango yoyote mzuri ambaye tunapanga. Na hata ukipanga mpango mbaya, pia Mungu bado yuko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Ukipanga mpango mzuri, Mungu yuko ndani yako. Ukipanga mpango mbaya, bado Mungu yuko nani? Yuko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Na kitu ya pili, Mungu hutusaidia kupanga yale tunaona na yale tunajua. Bwana asifiwe. Na kitu ya tatu, Mungu ni mwaminifu, hawezi kutuachilia kabisa kabisa. Kama Mkristo nimekuwa na uoga sana nikipanga mambo ambaye ni makubwa, mambo ambaye hata yananitisha, na naogopa ya kwamba pengine haya mambo nikiyafanya hayatawezekana. Na nimekuja kugundua sio mimi peke yangu, Wakristo wengi kama mimi tumekuwa na uoga ya kupanga na kufikiria mambo makubwa, kwa sababu unaogopa matokeo yake, hujui itakuwa vipi. Kwa hivyo unaogopa kupanga kwa sababu hujui matokeo yake. Lakini nimesema yale ambaye hatujui na yale hatujaona, hao tunaachia Mungu. Mungu ndio anapanga yale hatujui na yale hatujaona. Sisi tunafaa tu kupanga yale tunaona na yale tunajua. Kwa hivyo kwa uoga yangu imenibidi nisifanye mambo makubwa kwa sababu ya kuogopa. Naogopa nini? Naogopa mambo ambayo sijui na mambo ambayo sijaona. Hiyo ni kusema siamini Mungu akiwa ndani yangu, ya kwamba nikipanga hiyo mpango Mungu alikuwa pia anaishughulikia. Lakini ukweli ni kwamba mpango yoyote ambayo tunafanya kama binadamu ambaye wameokoka na ambaye wako na Mungu, inahusu Mungu kabisa. Na Mungu hajawahi hata siku moja kukuacha hata ukiwa kwa shida ya aina gani. Mungu anakuanga na wewe tu. Kwa hivyo mimi nimekuwa nimeogopa hiyo, na hata sio peke yake. Si siku nyingine nikipanga mipango zangu nilikuwa napanga kama niko peke yangu. Napanga kama niko peke yangu, napanga, alafu nasema sasa nimemaliza kupanga, sasa napelekea Mungu. Bwana asifiwe. Ati nimepanga sasa napelekea Mungu. Alafu naenda najifungia kwa nyumba, naambia Mungu, angalia sasa hii nimepanga, Mungu naomba uipitishe. Bwana asifiwe sana. Kwa kutoelewa ya kwamba hata nikipanga tulikuwa na nani? Tulikuwa na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Sasa napanga kama niko peke yangu badala ya nipange kama tuko na Mungu. Mara mingi ukipanga ukiwa peke yako, utapanga tu kulingana na uwezo wako na kulingana na ile unaona. Kama hujui kitu, hutaweza panga juu yake. Lakini ukiwa na Mungu una uwezo ya kupanga hata mambo ambaye huelewi na hata mambo ambaye hujaona, kwa sababu unaamini ya kwamba yale hujaona na yale hauelewi, Mungu tayari amekusaidia, na hata ukiyakutana naye Mungu amepanga vile utaepukana nayo. Hapa yale unajua unapanga tu na unaepuka, unapata njia ya kuepuka. Alafu kuna kitu kingine pia nilikuwa nimeona ya kwamba nilikuwa nasahau sana ya kwamba Mungu yuko pamoja nami katika mipangilio yangu. Na hii ni makosa kubwa nimefanya katika maisha yangu ya kufikiria mimi na kuanga peke yangu. Na mimi nafikiri hata Wakristo wengi katika maisha yao hii ni kitu ambayo inawasumbua. Wanafikiria wako peke yao, wanafanya kitu wanafikiria wanafanya peke yao. Na nafikiri ndio nafanyanga hasa wanaume, nasema wanaume, Bwana asifiwe sana. Hii ndio nafanyanga hasa wanaume, tunafanya vitu tukifikiria Mungu hayuko na sisi. Bwana asifiwe. Ati Mungu umeacha Mungu pale, sasa Mungu hataenda na wewe kwa zile vitu unaenda kufanya. Bwana asifiwe. Nasema wanaume kwa sababu naona wamama ni wengi. Nikisema ni wamama wanaweza niamukia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini wanaume ni wadogo. Kwa hivyo tunapanga mambo kama mwanaume ya kwenda kufanya. Tunapanga kama uko peke yako. Ni kama utawacha Mungu pahali uende ukafanye hiyo mambo peke yako. Bwana asifiwe. Kila kitu unafanya unafanyanga mkiwa na nani? Na Mungu. Hakuna siku umewahi kuwa peke yako kutokea siku ile uliokoka mpaka wakati huu. Bwana asifiwe sana. Na mimi hujiuliza mambo mengi sana. Bwana asifiwe. Mambo mingi nimefanya si mambo mzuri. Bwana asifiwe sana. Na mimi huwa najiuliza, na nikifanya hiyo mambo kweli Mungu tulifanya na wewe kweli? Na ukweli ni kwamba mimi mwenyewe nilichukua Mungu nikampeleka wapi? Nikampeleka huko. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nafaa tujue vizuri mambo ambaye tunafanya kila siku haufanyangi ukiwa peke yako. Mnafanyanga mkiwa na nani? Mnafanyanga mkiwa na Mungu. Hujawahi kuwa peke yako tangu siku ile uliokoka mpaka saa hii. Mambo ya aibu unayotenda, unachukuanga Mungu unampeleka kwa hao mambo ya aibu. Tenda mambo ya aibu pamoja na yeye, kwa sababu Mungu hawezi toka ndani yako. Biblia inasema wewe ndio temple. Temple ni nini? Wewe ndio hekalu. Bwana asifiwe. Hatoki ndani yako. Unamchukua, unatembea na yeye, unampeleka pahali, unafanya kitu ya aibu mkiwa na yeye tu. Bwana asifiwe. Alafu unajifanya hakuwako, unaanza sasa kumwambia Mungu ni pole sana, nikifanya hivyo sikujua, na mlikuwa na yeye tu ukifanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo inafaa uelewe vizuri kabisa ya kwamba hakuna siku hata moja Mungu amewahi kuachana na wewe. Mungu amekuwa na wewe tangu uokoke mpaka saa hii. Kitu ambaye sikuwa nimeelewa kwa miaka mingi ya kwamba Mungu anakuanga na mimi wakati wote. Sasa tukidhani Mungu hayuko, tunajifanya tuko peke yetu. Kwa hivyo tukijifanya tuko peke yetu, kama ni kitu mzuri tumepanga, tunaenda kutafuta Mungu atuambie ni mzuri ama atuambie ni mbaya. Lakini ukweli ni kwamba tukipanga tulikuwa na yeye, na hata sikuwa na yeye hatuachangi. Mungu hawezi kuniacha. Tangu nilipookoka Mungu hajawahi kuniacha. Na kuna shida moja tu, unajua maandiko inasema ya kwamba wewe unapanga alafu Mungu anapitisha. Bwana asifiwe. Na sisi Wakristo wengi tunafikirianga Mungu hupitishanga tu ile mambo mzuri unapanga. Na hata mimi ningewasihi tu mtu akianza kupanga awache kupanga na ile mambo anajua, ile anaona na ile anaweza. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ukipanga kitu ile ambayo hauwezi na haujaona na hata huijui, hiyo Mungu anakupangia. Bwana asifiwe. Anahakikisha ya kwamba ile hujui hiyo amekabiliana nayo, ile hujaona amekabiliana nayo, ile pia pengine huelewi anakabiliana nayo. Wewe panga juu ya yale unajua na upange vizuri ikiwa na uungu ndani, alafu hiyo ingine ufanye nini? Hiyo ingine umwachie. Bwana asifiwe. Lakini hata tumesema hata ukipanga kitu mbaya tu itafaulu tu. Bwana asifiwe. Na unajua Wakristo wengi wanapanganga sana kwa nguvu kufanya kitu mbaya. Bwana asifiwe. Na ikifika ni kitu mzuri wanakosa kupanga vizuri. Tumeelewana hapo? Unapata mtu anataka kwenda kufanya kitu, Anapanga mpaka saa zile ataondoka, atafika saa ngapi, ataenda namna gani. Na ni kitu mbaya anapanga, ataenda saa ngapi, ataepuka namna gani. Anapanga kabisa, na akitoka kwenda kufanya hivyo, anafanya vile amepanga na anafanya vile alikuwa anataka kufanya, na ni makosa. Ikifika ni kufanya kitu mzuri, tunakuwa wadhaifu, hatuweki mpangilio. Na mimi naweza kukuomba tu, vile tu unavyopanga kufanya makosa, ujaribu kupanga hivyo hivyo tu, kwa sababu nguvu za kupanga kufanya makosa na nguvu za kufanya upange mzuri ni nguvu moja tu ambayo iko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Hauna nguvu mbili, uko na nguvu hiyo, nguvu moja peke yake. Bwana asifiwe. So we can do, tunaweza kufanya mambo makubwa, na pia si kufanya mambo makubwa tu, tunaweza pia ota ndoto kubwa. Na Mungu anasema tunaweza fanya chochote unachoweza taka kufanya ukipitia katika ama katika Yesu. Hakuna kitu nafaa kutushinda kufanya. Hii ni kusema ya kwamba ningependa uelewe leo ya kwamba hakuna mpangilio mzuri ambaye haina riski. Riski ni kusemaje na Kiswahili? Ambaye haina hatari. Hakuna kitu mzuri unaweza pata ambaye haina hatari ndani yake ama haina gharama. Kila kitu mzuri ambaye unaweza pata iko na gharama kubwa kabisa, kiwango ya kwamba gharama karibu itoshane na hiyo kitu unayotafuta. Kwa hivyo kila saa ukipanga kitu lazima ujue kuna gharama ama kuna upinzani wa aina fulani, kwa sababu hii ulimwengu haitaki Wakristo wapokee vitu mzuri kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe unapanga kupata vitu mzuri, naye ulimwengu tayari imepanga vile hautafanya nini, vile hautazipata. Lakini jukumu lako kama Mkristo uelewe ya kwamba wewe umeshinda shetani na hata umeshinda ulimwengu, na chochote unachopanga una uwezo wa kufanya nini, wa kukipata. Bwana asifiwe. Alafu we must know all the risk fear. Na tunaelewa vizuri, Biblia inatufahamisha vizuri, tuelewe ya kwamba sisi hatu kukosa kufanya chochote kwa sababu uoga. Uoga haifai kutuzuia. Uoga haifai kutuzuia kufanya vile tumepanga kufanya. Bwana asifiwe sana. Hakuna pahali uoga inaenda. Uoga iko tu. Hata ukiomba uoga, naomba uende katika jina la Yesu, iko tu. Bwana asifiwe. Ukiamka unaipata wapi? Unaipata hapo. Ni wewe uamke useme uoga hata kama uko hapo ama hauko hapo. Mimi nitaendelea tu kufanya tu ile kitu nimepanga katika Yesu. Bwana asifiwe sana. Uoga haiendi pahali, uoga iko hapo tu. Bwana asifiwe. Haiendi pahali, iko tu hapo. Ukiomba ati iende uoga ama uombe shetani aende. Sasa ataenda wapi na huku ndio kwake? Yaani unafukuza mtu kwa nyumba yake. Ati shetani toka uende, toka uende, na yuko kwake. Unamwambia shetani hata kama uko hapa, hata kama umejifunua na kuona, shetani mimi huwezi nizuia kufanya mambo yangu, mimi nitaendelea kufanya vile nimepanga, kwa sababu tumepanga na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo uoga hakuna pahali inaenda, uoga iko tu hapa. Tuko na uoga kila siku. Hakuna shetani, hakuna pahali anaenda. Majaribu hakuna pahali anaenda. Majaribu tutajaribiwa kila siku. Lakini nafaa uelewe ya kwamba wewe umeshinda uoga, umeshinda shetani na umeshinda majaribu. Hiyo ni maanaje ya kwamba majaribu, uoga na shetani haifai kukataza wewe kufanya kile kitu ambacho unataka kufanya. Bwana asifiwe sana. Haifai kukataza ufanye kitu unataka kufanya. Now, Mungu ametuamini kabisa. Ametuamini kabisa ya kwamba tutaweza kupangilia yale mambo tunajua kwa uzuri kama tuwezavyo, na yale ambaye hatujui muachie. Bwana asifiwe. Mungu ametuaminia hiyo. Mungu anasema hiyo unajua kufanya, hiyo panga na upange mzuri kabisa. Ile ambaye huelewi hiyo nitakusaidia kufanya nini? Kupanga. Kwa hivyo wewe na Mungu ni zaidi ya nini? Zaidi ya washindi. Bwana asifiwe sana. Wewe unapanga ile unajua, Mungu anapanga ile ya hujui. Mkikutana mambo yote iko nini? Iko sawa. Wewe ni zaidi ya mshindi. Bwana asifiwe. Nataka kuwapatia mfano mmoja ya vile najaribu kuongea na Kiswahili ya Kenya. Nataka kuwapatia mfano mzuri ya Waisraeli. Waisraeli walikaa Egypt miaka 400. Na Mungu alikuwa amesema baada ya miaka 400 atawaletea mtu wa kuwaokoa awatoe huko awapeleke Israeli. Na Mungu kuna vitu mingi sana hakufanya. Alisema tu, aliambia tu, kwanza hata sio hao waliambia, aliambia baba yao Jacob, akamwambia Wewe enda Egypt, baada ya miaka 400 nitawatoa huko na ushindi. Na kutoka hapo Mungu hakuongea tena. Miaka mia ngapi? Miaka 400 Mungu hakuongea. Mungu hakusema chochote. Kwa hivyo Mungu hakuelezea watu huyu mtu ambaye atakuja kuwakomboa yuko hivi ama atakuja hivi. Mungu hakuwaelezea hiyo. Kwa hivyo watu wa Israeli wenyewe walikuwa hawajui vile huyu mtu atawaongoza kutoka Israeli atakuja. Hawakujua, hawakuelewa atakuwa namna gani, hawakujua hiyo mambo yote. Na miaka 400 imefanya nini? Miaka 400 imeisha. Bwana asifiwe. Miaka 400 imeisha na hawajui. Mungu hata hakuwahi kuwaelezea vizuri vile huyo mtu anakaa ama vile atakuja. Hakuambia vile atakuja. Kwa hivyo watu hawakuelewa vile huyu mtu atakuja, hawakuelewa atakuwa ni nani, hawakuelewa kabisa ya kwamba Mungu atatuma mtu aina gani. Na ukweli ni kwamba Mungu ameongea, amesema baada ya miaka 400, na baada ya hiyo miaka 4 ikufika hivi, watu wa Israeli wakaanza kusema na Mungu sasa atatuma mtu wa kutuondoa wapi? Wa kutuondoa huko. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ni hadithi mzuri sana, na ni hadithi ambaye sasa ilikuwa inawaweka nguvu sana, kwa sababu walidhani Mungu atawaletea tu mtu ambaye atawatoa wapi? Atawatoa huko. Lakini nataka msikize hii hadithi yangu vizuri sana. Adui yao ambaye alikuwa ndio Muegyptian, hiyo ndio kitu inanistuanga kabisa. Adui alielewa vile Musa atakuja. Bwana asifiwe. Alijua vizuri, wale walikuwa hawajui, lakini adui alikuwa anajua Musa atazaliwa na ile wakati ambaye Musa atazaliwa. Adui alijua. Bwana asifiwe. Wenyewe Waisraeli hawajui, lakini adui alijua atazaliwa hivi. Walijua mpaka wakati ambao Musa atazaliwa. Na wakasema hivi, na wakajitayarisha. Wakasema hiyo wakati ikifika tu ya huyo jambazi kuzaliwa, tutaua vijana wote. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo walipanga hata huyo Musa hatazaliwa. Walipanga hivyo. Walijua wakati, hata masaa walijua, hata mwaka walijua. Na wakasema ya kwamba watafanya chochote iwezekanavyo wahakikishe ya kwamba huyo Musa hatazaliwa. Na wakafanya bidii kubwa kabisa, wakahakikisha ya kwamba Musa haitawezekana kabisa kabisa azaliwe. Kwa hivyo adui alielewa vizuri wakati Musa atakuja, alielewa vizuri. And the enemy was prepared. Na adui tayari walikuwa wamejitayarisha kuua watoto wote hiyo mwaka. Walikuwa wamejitayarisha kuua watoto. Na wenye ambao wanakuja kuokolewa hata hawajui. Hawajui ya kwamba mtoto atakuja kuuliwa na mfalme. Hao tu wanaendelea tu kufanya nini? Wanaendelea kuzaa watoto. Bwana asifiwe sana. Bila kujua ya kwamba hao watoto watakuja kufanya nini? Watakuja kuuliwa. Kwa hivyo adui yetu anajua mambo mingi sana juu yetu. Shetani anajua. Lakini ile kitu nasema ni hii. Ile mambo ambaye wewe hujui na hujaona, hiyo nawachia nani? Unawachia Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaachia Mungu yale mambo hujui na yale hujaona. Unamwachia Mungu yeye akabiliane na hiyo, na wewe unakabiliana na ile unajua na ile umefanya nini na ile umeona. Sasa inasema hivi Biblia, so the enemy knew that preparing the delivery was the work of the children of Israel. Adui pia alijua kitu kimoja ambaye wale Waisraeli hawakujua. Adui alielewa vizuri kama kutakuwa na deliverer ama mwokozi wa hawa watu wa Israeli. Adui alielewa vizuri yule mtu atakayetengeneza mkombozi ni Waisraeli wenyewe tu. Bwana asifiwe. Sijui kama unaelewa vile nimesema. Unaelewa? Adui alijua vizuri ya kwamba yule atakayetengeneza mkombozi ni wana wa Israeli. Ndio watazaa, walee, wafundishe, wapeleke shule, wafanye hiyo mambo yote mpaka akuwe wakubwa. Lakini Waisraeli wenyewe hawakuelewa. Hawakuelewa vile huyu mkombozi atakuja ama atakuwaje. Hawakuwa tayari kabisa na kukabiliana na hiyo mtu wa nini, ya hiyo mkombozi kuja. Hawakuelewa vile atakuja. Lakini adui alielewa vizuri ya kwamba mtu anayehusika na kulea na kusomesha huyu mkombozi, yeye atakuwa ni Mwisraeli mwenyewe. Kwa hivyo hawa watu ambayo wanatumua mkombozi na Mungu, ndio Mungu atatumia tu kuzaa na kutengeneza huyo mkombozi. Bwana asifiwe. Sijui kama tuko pamoja mpaka hapo. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hivyo Mwisraeli alidhani Mungu analeta mkombozi, Naye Mungu amepanga mkombozi atatengenezwa na nani? Ama atatengenezwa na Waisraeli. Kwa hivyo watu walikuwa wanangojea, naye Mungu anangojea wafanye nini? Wamzae huyu mkombozi. We Christians think that Moses was the chosen one. Sisi Wakristo hufikirianga ya kwamba Musa ndiye alikuwa amechaguliwa na Mungu, na hiyo ni uongo. Bwana asifiwe. Mtoto yoyote ambaye angeokoka wakati huo, Bwana asifiwe, wewe mwenyewe ndio uko na jibu ya zile shida zote ambazo siku ya leo unapitia, na hiyo ni kitu ambaye hatuelewangi sana. Sasa Moses alikuwa na mama, na huyu mama wa Moses wakati Farao alisema watoto wote waolewe wa vijana na akaamurisha askari waende waue hao watoto, na akasema watoto wauliwe kati sijui ya mwaka moja ama miaka 2. Mama wa Moses aliamua yeye mtoto wake hatauliwa. Bwana asifiwe. Akijua vizuri kabisa ati kujaribu kumwokoa huyo mtoto anahatarisha maisha yake. Bwana asifiwe. Na hii ndio shida tuko nayo Wakristo wakati mwingi. Unaona unataka kufanya kitu, lakini unaona ukifanya hiyo kitu kuna kitu utapoteza. Sasa unaangalia ile utapoteza badala ya uangalie ile utapata. Bwana asifiwe. Sasa unakosa kufuata ile unataka ili usipoteze ile kidogo uko nayo. Kwa sababu kufa kwa mama ya Moses na Moses yabaki ilikuwa ni kitu kubwa. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni kitu kubwa kabisa. Sasa sisi tunatazamanga ile kitu tuko naye, tunashikilia ile kitu tuko naye, badala ya tuachilie hiyo kitu tuendee ile ambaye tunaona iko na faida zaidi. Sasa mama wa Moses akasema, mimi mtoto wangu hatauliwa, mtoto wangu nitamlinda, nitazuia askari wasimuone, huyu mtoto hatauliwa. Hata kama wataniua, hata kama watafanya nini, wataniua. Huyu mtoto mpaka nitajaribu niwezavyo ili niweze kufanya nini, ili niweze kumuokoa. Na mimi nawaambia ukweli kabisa, kama huyo mama angekubali Moses aokolewe, auliwe, Waisraeli hawangeokolewa. Hawangeokolewa. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu hazangi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama Musa angeuliwa, Waisraeli hawangeokoka. So sasa palikosekana mzazi mwingine yoyote ambaye aliamua ataokoa mtoto wake. Mama aliyeamua tu ataokoa mtoto wake ni Mama Moses. Akasema, Mama Musa akasema, hata nikifa, hata nikiuliwa, ukweli ni kwamba mimi huyu mtoto nitajaribu kumuokoa. Akisema atajaribu kumuokoa, hata hakujua ya kwamba akijaribu kumuokoa anajaribu kuokoa Israeli yote kutoka wapi? Kutoka Egypt warudi kwao pahali walikuwa wametoka. Hakuelewa hiyo. Yeye alikuwa anaokoa mtoto. Hakuwa anajua vizuri ya kwamba huyu mtoto anaokoa ndio kiongozi. Mungu hakuwa ameongea. Bwana asifiwe sana. Mungu hakuwa ameongea. Kitu ya pili ni kwamba hey, unajua hata hii ndio kitu ya ajabu. Yaani huyu mama Moses amefikiria tu aokoe mtoto. Hakuna pahali Mungu alikuja akamwambia, hey, Mama Musa, habari yako Mama Musa, mzuri. Sasa unajua utapata mimba, na ukipata hiyo mimba huyo mtoto ataitwa Moses, na akiitwa Moses ataokoa Israeli. Kwa hivyo fanya juhudi yako yote uhakikishe hakufi. Mungu hakuwa ameongea. Yeye ndiye aliamua. Aliamua ya kwamba atamuokoa. Ukiweka mpango mzuri, Mungu anaingilia kati. Bwana asifiwe sana. Ukiweka mpango mzuri, Mungu anafanya nini? Anaingilia kati. Mungu hakuwa ameongelesha huyo mama aokoe huyo mtoto. Mama mwenyewe ndiye aliamua aokoe nini? Aokoe huyo mtoto. Na kuamua aokoe huyo mtoto, Mungu akaingilia kati ya hiyo mpango yake na mtoto akaweza kufanya nini? Kuokoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtoto aliokoka sio kwa sababu Mungu aliongea. Mtoto aliokoka kwa sababu Mama Moses aliamua kufanya nini? Kuokoa mtoto. Bwana asifiwe. Na hata akiamua kuokoa mtoto, mimi sidhani alikuwa anakumbuka Mungu alikuwa amesema miaka 400 atawatoa huko. Alikuwa anaokoa mtoto wake kwa sababu aliamua mtoto kufa, hiyo ni makosa. Alisema wangu haezi kufa, mtoto kuuliwa saa hii, hii ni makosa. Bwana asifiwe sana. Na mimi ningewaomba tu kitu kimoja.
Mambo mingi inaharibika katika maisha ya Wakristo. Inaharibika kabisa kwa sababu ya kukosa kuamua vinavyotakikana. Tunafanya maamuzi na uoga badala ya kufanya maamuzi na kuamini Bwana. Bwana asifiwe sana. Tunafanya maamuzi na nini? Na uoga. Na kama ni kukufa, tutakufa tu. Amen. Hata ukiokoka, hata ukiokoka namna gani, hata ikiwa wewe saa hii wewe ni ndugu ya Mungu. Wewe ni nini? Ndugu ya Mungu. Kwa hiyo unaogopa kitu ambaye itakuja tu. Bwana asifiwe sana. Hii nataka kusema namna gani? Tuache kufanya maamuzi yetu na uoga. Wacha tufanye maamuzi yetu na kuamini nani? Na kuamini Mungu. Bwana asifiwe. Ukiamini Mungu utaweza kufanya mambo ambaye yanaleta uoga hata kama yanaleta uoga. Utafanya nini? Utafanya tu hiyo mambo. Utafanya tu. Kwa hivyo Mama Moses akaamua ataokoa mtoto wake. Na Waisraeli wote walikuwa wameogopa, and where they were going to do was expected. Bwana asifiwe. 5. Sasa naye tunakuja kwa Mungu sasa. Tumesikia kwamba Mama Moses hakuongeleshwa na Mungu. Mungu hakuongelesha Mama Moses, hakumwambia kabisa yeye ndiye atazaa mtu ambaye atakayeokoa Israeli, hakumwambia mtoto atakayezaa ndiye atakuwa mkombozi, hakumwambia kitu chochote. Now God, naye Mungu sasa alikuwa amenyamaza kabisa kwa miaka 400. Na sijui kwa nini, unaelewa kwa nini Mungu alikuwa amenyamaza? Kwa sababu Mungu alidhani ama alingojea mpaka Waisraeli waweze kuamini maneno ambaye iliongewa na Jacob baba wa Israeli miaka 400 ambaye ilikuwa imepita. Sio kama umesikia hiyo? Yaani Mungu alisema hawa watu wamehubiriwa kila siku ya kwamba baada ya miaka 400 nitawatoa wapi? Nitawatoa huku. Bwana asifiwe. Wamehubiriwa. Kwa hivyo Mungu alingojea tu watu waamini hilo neno ambalo walifanya nini? Waliambiwa. Bwana asifiwe. Na lakini wengine walikuwa wanangojea Mungu aongee, Mungu ongea, Mungu ongea. Tunangojea uongee. Mungu utatoka huku siku gani? Naye Mungu anangojea hao waamini hilo neno ambalo wamekuwa wakisikia kila siku. Amen. Yaani mimi nasimama hapa nasoma Biblia na kuhubiria neno la nani? Neno la Mungu. Badala usikie hilo neno, bado unaomba Mungu tu akuongeleshe kwa njia ingine. Hebu acha nikuhakikishie, hakuna njia ingine ya Mungu kuongea isipokuwa neno lake. Kama wewe usikia neno lake, wewe tafuta daktari wa masikio. Hakuna njia ingine. Bwana asifiwe. Hakuna nini? Hakuna njia ingine ya kusikia kutoka kwa Mungu ni kupitia kwa nini? Kwa neno lake. Kwa hivyo Mungu alingojea tu mpaka siku ile hao watu watasikia na watakumbuka walivyofundishwa na waamini hilo neno ya kwamba baada ya miaka 400 watafanya nini? Atakuja kuwakomboa. Mungu alingojea. Kitu ya pili, mimi nadhani Mungu angeambia Waisraeli ya kwamba hao ndio watazaa mkombozi na wamlee na wamfundishe. Mimi najua Waisraeli wangekufa tu wote. Bwana asifiwe. Hey, Mungu akikwambia sasa na kuachilia shida zako zote, mimi najua tu kabisa kabisa utazimia tu. Kwa hivyo Mungu alinyamaza ili wasikufe moyo. Bwana asifiwe sana. Akasema wacha ninyamaze tu mpaka kuna moja tu atakayeamua vimpasavyo. So God was expecting the Israel to produce a person he was going to use as a deliverer. Mungu alikuwa anangojea Waisraeli wamzalie yule mtu Mungu atakayetumia kufanya nini? Kuokoa Waisraeli. Mungu alikuwa anangoja tu azaliwe. Na Mungu ni wa ajabu kabisa. Unajua mimi saa zingine ukifikiria mambo ya Mungu unaweza ona Mungu ni mbaya kabisa. Mbaya. Wakati tu ya kwamba Mungu sasa anataka kuja kuokoa Waisraeli, ama ile mwaka alipanga Musa azaliwe, Mungu anakubalisha tu vijana wote wauliwe. Vijana za watu zaidi ya 500,000. Wakafanya nini? Ili Musa peke yake afanye nini? Musa peke yake azaliwe. Huyo anaitwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Anaokoa wengine na wengine wanafanya nini? Anawachilia wafanye nini? Si wewe ujipigie tu makofi bado hujaenda. Ati bado tuko hapo unanisikiza? Eh? Anaokoa wengine na wengine anaachilia wafanye nini? Waende. Bwana asifiwe. Mungu aliachilia watoto karibu 300,000 wauliwe, akaokoa mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Musa. Anybody who was produced and prepared could be used God. Mtu yoyote ambaye angeokoka wakati hiyo Mungu angemtumia. So the children of Israel did not understand all this. Watu wa Israeli hawakuelewa hii mambo yote. Hawakuelewa Mungu amechelewa kwa nini, hawakuelewa kwa nini Mungu haongei, na hawakuelewa kwa sababu gani hawajapata nini? Hawajapata mwokozi. Lakini hao walichelewa kuamini hilo neno, kwa sababu hata walikuwa wanakumbuka hilo neno miaka imepita 40. Ilikuwa miaka 440. Ilikuwa tayari imepita na miaka ngapi? 40. Ndivyo walianza kusema, na Mungu alisema baada ya miaka 400 tutafanya nini? Wakati walianza kusema hivyo ndivyo Musa alizaliwa. Bwana asifiwe sana. Na kutokea hapo Mungu akapanga wokovu wao na wakawa wakuokoka. Bwana asifiwe. Now we have a problem here, kwa sababu huyu mama ya Musa aliweza tu kuriski kabisa, aliweza kuhatarisha maisha yake ili amweke huyu mtoto. Na kitu naweza kuambia nyinyi mambo matano juu ya huyu mama Musa, ama mambo kadhaa juu ya huyu mama Musa. Kitu ya kwanza naweza sema ni hii. Mimi sijui kama kuna watoto vijana walibaki siku hiyo. Mimi najua Musa peke yake ndiye alifanya nini? Ndiye alibaki. Kwa hivyo vijana wote mimi nafikirianga waliuliwa wa hiyo wakati. Huyo kijana tu ndiye alibaki, anaitwa Moses, ndiye alibaki peke yake. Alafu kitu ya pili, mama wa Musa alimuokoa huyo mtoto akijua anaweza uliwa. Na hii ni kitu ya kustua sana, kwa sababu wewe unataka kuokoa kitu ukijua kabisa kabisa unahatarisha maisha yako. Na kwa hiyo ulimwengu kuko hivyo, kwa sababu ukiangalia mambo mingi ambayo hatufanyangi, hatukataangi kufanya kwa sababu ya Mungu, tunakataanga kufanya kwa sababu shetani ametujaza uoga. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anasema hivi, wewe kama unaniamini, wewe fanya tu. Bwana asifiwe. Wewe fanya tu. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba mama ya Moses yeye mwenyewe aliamua kufa ili aokoe mtoto. Na Biblia inasema vizuri, aliweka Moses kwa miezi 3, na baada ya miezi 3 akaamua ya kwamba hawezi ficha Moses tena, na si Mungu alimwambia. Bwana asifiwe. Si Mungu alifanya nini? Si Mungu alimwambia. Hakusikia kutoka kwa Mungu. Hey, sasa uwezi. Sasa Maria, Mama Moses, sasa nakuambia kama Mungu huwezi ficha Musa tena. Sasa muweke kwa kikapu kwa maji yaende huko. Hakusikia kitu kama hiyo kutoka kwa Mungu. Yeye alifanya mpango yake mzuri. Bwana asifiwe sana. Alipopanga hivyo ya kwamba Moses hawezi kaa ndani ya nyumba zaidi ya miezi 3, Mungu akaingilia hiyo mpango. Akaingilia nini? Hiyo mpango yake. Na akaweza kutoa Musa kwa nyumba na kumpeleka kwa mto na kumweka kwa hiyo kikapu. Mungu hakuambia mama Musa, ambia dada yake Miriam afuate hiyo kikapu aone pahali itaenda. Mama Moses mwenyewe ndiye alifikiria, akasema, Miriam, tafadhali hiyo kikapu uone pahali itaenda. Lakini alikuwa ni mjanja, unajua, alikuwa ni mjanja. Kikapu iliwekwa nyuma ya nyumba ya Bwana asifiwe. Nyuma ya nini? Nyuma ya nyumba ya Farao. Ni mjanja, aliweka kikapu mbele ya nyumba ya Farao, huku hakuna msaada. Bwana asifiwe. Na alielewa huyo mama, nafikiri huyo mama alikuwa mwerevu sana. Alielewa pahali pazuri tu ambapo Musa anaweza kuwa bila kukufa ni ndani ya nyumba ya adui wao. Kwa hivyo saa zingine adui hawakuangi wabaya sana. Wewe unaona adui akilea yule mtu atakuja kumumaliza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo saa zingine adui tuwaombeange, tuseme Mungu asanti kwa sababu ya kunipatia adui fulani na fulani na fulani.
Mungu sijui vile unaweza kuwatumia na maisha yangu niweze kufanya nini? Niweze kuendelea. Bwana asifiwe sana. Usikemee adui wote, wengine wanakuanga wazuri. Bwana asifiwe. So sasa kwa hivyo akaweka Musa miezi 3. Baada ya miezi 3 akaamua ya kwamba Musa hawezi kuendelea kukaa hapo. Sasa akaweka Musa kwa maji nyuma ya nyumba ya mfalme, mto ikiwa inaenda hivi. Na akaambia msichana yake afuate hiyo kikapu. Msichana akafuata kikapu, akafuata kikapu, kikapu ikatokea tu pale kwa ya mfalme. Na msichana wa mfalme alikuwa anaoga. Msichana wa mfalme akaona kikapu, akaenda akachukua kikapu. Kuangalia kikapu ni kijana yuko ndani. Naye alikuwa anaomba Mungu ampatie nini? Ampatie mtoto wa kijana. Na sasa mto imeleta nini? Imeleta mtoto. Hata kama ni wewe ungefikiriaje? Si ungefikiria Mungu tu ajibu maombi yako? Bwana asifiwe. Akachukua mtoto bila kujua anachukua nini? Anachukua adui. Na akaanza kufanya nini? Kupembeleza mtoto wa nyamazi. Sasa nataka uone kitu ya ajabu. Miriam msichana mdogo akajiweka nguvu katika Bwana. Akaenda kwa ule msichana wa Farao akamwambia, habari mzuri, mimi naweza kukuletea nurse ambaye anaweza lea huyu mtoto mpaka akuwe mkubwa. Bwana asifiwe. Akaambiwa enda unitafutie. Msichana mwerevu tu akaenda akaleta mama yake. Mama yake akaleta mama yake. Kwa hivyo Musa alilewa na nani? Na mama yake. Na hakuna pahali Mungu aliongelesha Miriam atio kwa sababu huyu msichana wa Farao amechukua Moses, sasa enda umwambie ya kwamba utamletea maid. Hakuna. Kitu tunayokosa ni mpango timamu. Hatuna mipango mzuri, ndio mambo inakuwa ngumu. Wewe haupangi mambo kwa kuamini Mungu. Unapanga mambo either kwa kujiamini ama kuamini marafiki zako ama kuamini vitu zako. Hiyo ndio shida tuko naye. Ukiamini Mungu hakuna kitu ambaye inaweza kukushinda. Miriam kwenda kuongea na yule msichana, ikawa ni kama yule msichana wa mfalme alikuwa anangojea hiyo msaada. Akamwambia enda umuite, enda umuite. Alienda kuita mama yake, yani mama ya Musa ndio alilea Musa, akamleta baada ya miaka 12. Kwa nini? Kwa nyumba ya Farao. Bwana asifiwe. Na mpaka hapo Mungu hajawahi ongea. Bwana asifiwe. Musa amezaliwa, miaka 12 imepita na Mungu hajawahi ongea, amenyamaza tu, ni kama alihamia Egypt. Bwana asifiwe. Yeye ni kama hayuko huko, ni kama amehama. Unaona? Sasa Biblia inasema hivi, inasema Musa akaingia kwa Farao. Na yeye kama mtoto wa msichana wa Farao alikuwa prince. Ni kusemaje prince? Ni alikuwa akawa prince ni kusemaje? Mtoto wa kiume wa kifalme. Akawa ni mtoto wa kiume wa kifalme. Nataka uone maajabu. Farao akaona kijana ambaye anaweza kuwa nini? Farao akikufa. Akashika Moses. Akapeleka Moses shule. Moses akasoma masomo yote ambayo inapangwa na wakubwa wa Egypt. Bwana asifiwe. Sijui kama unaona hiyo mambo. Akasoma masomo yote, akasoma juu ya nyota, juu ya ujenzi, juu ya maiti. By the way, juu ya maiti imekuwa ni masomo kubwa sana kabla huko Egypt bila. Akasoma masomo ya nyota, masomo ya kusafiri, akasoma masomo yote ambaye inahitajika kuwa na kiongozi wa Egypt na akahitimu. Hakuna mtu alikuwa na akili kuliko Moses Egypt wakati huo. Bwana asifiwe sana. Na baada ya hiyo yote Mungu bado hajaongea. Bwana asifiwe. Mungu bado hajaongea. Ile kitu inafanya kazi hapa ni mpango mzuri ya nani? Ya mama yake. Bwana asifiwe. Mama yake akapanga vile Musa ataokolewa, akalea Musa after miaka 12, akaleta Musa kwa Farao, mama akarudi nyumbani. Akaanza kuambia Mungu, asanti Mungu kwa sababu mpango yangu bado inaendelea vizuri. Bwana asifiwe sana. Mpango yangu bado inafanya nini? Inaendelea. Na Musa akakua mpaka mtu mkubwa. Na alipokuwa mtu mkubwa kabisa, Musa alifaulu, alijua vizuri, alifahamu vizuri yeye si munini, yeye si Muegyptian. Alielewa vizuri kabisa. Kwa hivyo siku moja tembea huko, Akapata Muegyptian mmoja anapiga Mwisraeli. Alifanya nini? Akampiga akamuua. Sasa kuua Muegypti hiyo ni hatia kubwa. Hangeishi huko tena. Akafanya nini? Akatorokea huko jangwani. Kutorokea huko jangwani akapata mzee mmoja. Niliwaambia wale wamekuwa wakija hapa, niliwaambia mtu inafaa ujifundishe kufanya biashara. Bwana asifiwe. Akaenda huko kwa jangwa. Kwenda kwa jangwa akakuta mzee 9. Ametoka Egypt, hana pahali pa kukaa. Kama ni wewe, wasichana 9 wako hapa na hawajaolewa, na kuna nafasi ukioa mmoja utakaa hapo, utafanya nini? Akakuwa mtoto wa wapi? Na akakuwa mchungaji huko, akakuwa anachunga mbuzi huko. Akachunga mbuzi kwa muda, akachunga mbuzi, akafundishwa na huyo baba yake stepfather, akamfundisha sasa juu ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Egypt unaongozanga ukiwa nyuma ya watu, kwa sababu Egypt walikuwa wanaongoza na nini? Na viboko. Bwana asifiwe. Huku jangwani mbuzi unaongozanga ukiwa mbele. Hapa Masaini tu sijui kwetu Masaini mbuzi mtu ananaka ikiwa nyuma, lakini mbuzi haichungwi hivyo. Mbuzi nafaa uende mbele, ifanye nini? Ikufuate. Sasa akiwa huko jangwa akafundishwa na baba yake ya kwamba kiongozi anakuanga mbele, hakuangi wapi? Hakuangi nyuma. Na sasa ukiwa mbele huwezi piga mbuzi kama ziko wapi? Kama ziko nyuma. Kwa hivyo akafundishwa ya kwamba kila mtu kwa hii ulimwengu wanatoshana. Kwa hivyo ile akili ya kufikiria ukiongoza watu unatumia kiboko ikafanya nini? Ikaondolewa. Na wakati hiyo akili iliondolewa, na sasa Musa yuko tayari. Musa ameokolewa na mama yake. Musa amesoma vizuri kabisa, yeye amehitimu kuliko watu wote wakati ya huyo wa ulimwengu. Amejifundisha juu ya Mungu, ameelewa ya kwamba kiongoza na kuanga mbele, na ameelewa kila watu wanatoshana. Saa ndio Mungu alitokea. Si Mungu ni wa ajabu? Yaani tayari wakati ambaye Musa ametayarishwa, hakuna kingine anahitaji, ni kuambiwa tu enda Egypt. Hiyo ndio wakati ambaye sasa Mungu alitokea. Akaambia Musa, hey, Musa, fanya hivi, enda Egypt ukaokoe watu wangu. Bwana asifiwe. Na sasa nataka uangalie ile sababu ilifanya Mungu amchague Musa. Musa si kuangukia aliangukia. Hapana. Na Mungu si kuangukia aliangukia Musa. Hapana. Kitu ya kwanza, Musa alikuwa tayari kama kiongozi. Bwana asifiwe. Ukitaka kuendelea, jitayarishe kiwango ya kwamba Mungu akiwa na kazi kubwa anaweza pitia kwako akuite. Bwana asifiwe. Ukitaka watoto wako watumiwe na Mungu kwa njia kubwa kubwa, itakubidi utayarishe tu kwa kiwango nini? Kwa kiwango kubwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anatumianga watu kulingana na vile wametayarishwa ama vile wamejitayarisha. Bwana asifiwe. Musa alikuwa tayari ametayarishwa kabisa. Yeye tayari hata kabla Mungu hajamuita, yeye tayari alikuwa kiongozi. Bwana asifiwe. Alikuwa amehitimu kuwa nini? Kiongozi. Kitu ya pili ambaye ni ya maana kabisa, kitu ya pili ambaye tunaona hapa ni kwamba Mungu alingojea mpaka Musa awe tayari ili amuongeleshe. Bwana asifiwe. Alingojea mpaka Musa akuwe nini? Ili afanye nini? Bwana asifiwe. Na sasa wacha nikuulize swali tu. Mungu alingojea Musa mpaka awe tayari kwa ile kazi alikuwa amemngojea afanye ili amuongeleshe. Bwana asifiwe sana. Si wewe unaona sababu ya kujitayarisha kabisa vile uwezavyo, ili Mungu akiwa na mahitaji ya mtendakazi. Na unajua Mungu kazi yake ni mingi tu. Kwa serikali kazi kwa serikali kazi zote ni za nini? Ni za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa makampuni kazi zote ni za nini? Ni za Mungu. Kwa mashule kazi zote ni za Mungu. Kuhubiri zote ni kazi zote, kazi zote huko ulimwengu zote ni Mungu alifanya nini? Ni Mungu aliumbia watu wake kulingana na mapenzi ya watu. Wao wanafikirianga kazi ya usiku nani aliumba? Mungu ndiye aliumba kazi ya usiku kwa sababu alijua kuna watu wake ambaye watafanya nini? Watafanya hiyo kazi. Na hata ukiwaambia wasifanye, watafanya tu.
Kwa hivyo ni heri aitengeneze tu ili ikuange tu hapo. Mtu akitaka kufanya aende akafanye. Kazi zote ni za Mungu. Bwana asifiwe. Lakini nasema kama umeokoka sasa, kama umefanya nini? Umeokoka. Na Mungu yuko na kazi ambaye ametea watu wake wale ambao wameokoka. Uwe umejitayarisha kiwango ya kwamba Mungu akija kutafuta mtu wa kiwango yako atakupata. Bwana asifiwe. Na si hiyo peke yake, watoto wetu inafaa tuwatayarishe kabisa, wahitimu kabisa, ili opportunity, Mungu akitoa opportunity, mtoto wetu tu hata akitokea tu hivi inakuwa yeye ndiye anafanya nini? Ile shida tuko nayo ni kwamba hatukuangi tumehitimu kabisa hata wakati opportunity zinatokea. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu nasema hivi, yeye alikuja kwa Musa wakati alihakikisha Musa sasa yuko tayari kufanya nini? Kutumwa. Bwana asifiwe. Wakati alihakikisha Musa yuko tayari kutumwa, Musa by the way, unajua kitu nilifikiria, unajua mbinguni hakunanga shule. Shule ziko wapi? Shule ziko duniani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu hata angetaka kusomesha Musa hangemsomesha kwa sababu hakuna shule huko kwake. Lazima angemtafutia njia ya kufanya nini? Ya kusoma. Na ndiye akampeleka kwa Farao asomee wapi? Asomee huko. Kwa hivyo masomo, ndugu zangu na dada zangu, masomo iko na haja. Bwana asifiwe sana. Kwa maisha ya nani? Kwa maisha ya Mkristo. So alafu Mungu akaongea pia Biblia inasema ya kwamba but God came to Moses and commanded him to go back to Egypt. Mungu akaja kwa Musa na akamwambia aende Egypt. Now, hii ndio sababu ambazo zilifanya Mungu amchague Musa. Ya kwanza ni kwamba God chose Moses kwa kuwa mama yake kwanza alimuokoa. Bwana asifiwe. Kama hangemuokoa Musa hangekuwako. Kwa hivyo Mungu hangekuja kwa nani? Kwa Musa. Kwa hivyo sababu ya kwanza ya Mungu kuja kuita Musa ni kwa sababu Musa alikuweko. Alikuwa bado hajakufa. Bwana asifiwe sana. Musa alikuwa wapi? Alikuwa hapo. Mama yake alikuwa amelipa gharama ya kuhakikisha ya kwamba Musa atakuweko Mungu akiitana. Bwana asifiwe. Sababu ya pili, God chose Moses because Moses was well prepared as a leader. Sababu ya pili ilifanya Mungu amuite Musa ni kwa sababu Mungu alikuwa ametayarishwa. Musa alikuwa ametayarishwa kabisa kama kiongozi. Sababu ya tatu, God chose Moses because Moses was ready. Alimchagua Musa kwa sababu Musa alikuwa tayari kufanya hiyo kazi. Na kitu ya nne, the work of the mother had prepared Moses as a tool useful for master's use. Kazi ya mama ya Moses iliweza kufanya Musa atayarishwe kama chombo kizuri cha kufanyiwa kazi na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaona ya kwamba sababu za Mungu za kufanya yeye achague Musa ni kwa sababu Musa alikuwa tayari kutumika kwa ile kazi Mungu alikuwa anamuitia. Bwana asifiwe sana. Na kulikuwa na watu wengi sana Egypt. Kulikuwa na watu wengi sana wapi? Egypt. Kulikuwa na Dathan na Korah. Si walikuwa viongozi wa Israeli? Mnawajua hao? Kulikuwa na mtu alikuwa Dathan na Korah ya Egypt, na walikuwa viongozi wa nini? Wa Waisraeli. Na Mungu pia angeweza kuwatumia hao, lakini Mungu hakuchagua hao. Mungu alichagua kiongozi ambaye atatumikia nini? Mapenzi ya moyo wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumeona sababu ambayo ilifanya Mungu amchague Musa. Sijui kwa nini unaona hiyo maneno. Kama ingekuwa ni mtu mwingine angetumwa Egypt, Farao angemuua tu. Bwana asifiwe. Farao angefanya nini? Angemuua tu. Lakini sasa Moses Egypt alikuwa kama ni mtoto wa Egypt. Walikuwa wamekaa, wamelewa na huyo Farao, na huyo Farao alichukua Moses kama ndugu yake. Na pia Farao aliamini ya kwamba huwezi kuwa Muegyptian, si halali uwe Muegyptian. Na hiyo ndio sababu ambayo ilifanya Moses azuriwe na Farao wakati alifika wapi? Wakati alifika Egypt, hata akaanza kuchokoza huko. Kwa hivyo ukiangalia mambo yote, kuna kitu nataka uone. Nataka uone Mungu anatayarisha kabisa zile mambo sisi hatuna ufahamu yake. Na wewe inakubidi tu upange tu kabisa zile mambo ambazo uko na fahamu yake. Na ile shida tuko naye saa hii ni kwamba sisi hata yale mambo tunajua na yale mambo tunaelewa hatupangangi. Kenya tunasemanga hatupangangi ama hatupangwingwi. Sijui kama hiyo ni Kiswahili mzuri.
Hiyo amesema mrembo, amesema hatupangiwi, lakini nataka kusema hivi, hata yale mambo tunaelewa na yale tunajua bado hatupangi. Bwana asifiwe. Hata Mungu anafanya kazi kubwa ya kutupangia kwake, lakini sisi wenyewe kama waumini, sisi yale ambaye yanatuhusu hatupangi, ati tunangojea Mungu aje atupangie. Mimi nataka kuambia, mimi si prophet, mimi si nabii, lakini nataka kuambia hivi, ukiaminia Mungu kitu ambaye amekuaminia, Bwana asifiwe. Uaminie Mungu kitu ambaye amefanya nini? Amekuaminia. Utaniambia wewe na Mungu ni nani muongo? Bwana asifiwe. Mungu aseme na kuaminia ufanye hii, na wewe useme Mungu na kuaminia hii. Sasa wewe na Mungu mtanifahamisha nyinyi wawili, kati ya Mungu na wewe ni nani anaongea nini? Nani anaongea uongo? Bwana asifiwe sana. Ni jawabu letu, ni sisi wenyewe tuweke bidii, tuweke bidii kabisa, tuweze kuweka mipango, mikakati ambaye inalingana na kujua kwetu na kuelewa kwetu na kufahamu kwetu, na hiyo mikakati iwe Mungu yuko ndani yake. Bwana asifiwe. Iwe yuko wapi? Iwe yuko ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Farao hakuua Musa kwa sababu aliamini Musa ni ndugu yake. Pia ya pili, alijua Musa kama ndugu yake. Na ya tatu, walikuwa wamekuwa pamoja katika nyumba ya ufalme. Na ya nne, walikuwa wamezoeana. Na ya tano, Farao aliona Musa ni kama wanatoshana na yeye. Kwa hivyo hakuwa na sababu ya kuua Musa, lakini Musa alikuwa ni adui ya nani? Ni adui yake. Mungu anatutayarishanga ati hata tukienda kwa adui zetu, adui zetu hawatafanya nini? Hawatatudhulumu. Bwana asifiwe. Mungu, hiyo ni kazi kuhakikisha ya kwamba ukitokea kwa adui yako, adui yako hatakudhulumu. Bwana asifiwe. Na wewe kazi yako ni ufanye ile ambaye wewe unaweza kufanya. Fanya yako na Mungu afanye yake, mkutane hapo katikati na mambo yote itakuwa mzuri. Bwana asifiwe. And then Moses was prepared. Moses was prepared to lead Israel in all ways. Moses alikuwa ametayarishwa kuongoza Waisraeli kwa njia zote. Moses was educated. Musa alikuwa amesoma na masomo yote ya ulimwengu Musa alikuwa nayo. Masomo yote ambayo ilikuwa kwa ulimwengu wakati huo Musa alikuwa amesoma. Na pia Musa alisomeshwa na baba yake, baba wa mke wake masomo yote kuhusu Mungu. Kwa hivyo Musa alielewa masomo yote ya ulimwengu, akarudi akaelewa masomo yote kuhusu Mungu kulingana na vile alielezewa na baba ya mke wake. Na Moses pia alikuwa ametayarishwa. Na pia Musa alikuwa amekubalika na Waisraeli kama kiongozi, kwa sababu Waisraeli walimfahamu yeye kama kiongozi wakati alipokuwa na hizi Egypt. Na ya nne, sababu Musa hakuuliwa na Farao ni kwa sababu Farao aliona Musa ni ndugu yake na aliona kwa kiwango hao wanatoshana. Mimi nataka kuwauliza tu hii mambo kidogo tu nikimalizia. Kitu kimoja nataka kuwauliza ni hii. Fanya vyovyote uwezavyo kufanya siku ya leo, kuanzia leo. Do what you can do today, for God is with you. Fanya chochote ambacho unataka kufanya, bora si kibaya, ukijua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Yuko pamoja na nani? Na wewe. Yote unaweza kufanya, wewe fanya. Jaribu tu ufanye, wewe fanya. Na kila kitu ambaye ungependa kufanya, wewe unaweza kuona kama haiwezekani, lakini hakuna kitu inawezekananga mpaka tujaribu, Mungu aingilie kati ndio ifanye nini? Ndio iwezekane. Kwa hivyo jaribu chochote uwezavyo kufanya, ufanye hiyo unayotaka kufanya. Kitu ya pili, prepare your children and get them ready to be used by God. Ya pili ni tujikaze kabisa, tutayarisha watoto wetu waweze kuwa chombo ambazo Mungu anaweza tumia, aidha kwa kazi yoyote, kama mwalimu, kama daktari, kama wakili, kama lawyer, kama askari. Sasa sijui kama huku, sijui kukoaje, sijui huku kukoaje kwa mambo. Na unajua shida moja tuko naye ni kwamba hao wote unaona huko kwa barabara, wacha niwapatie mfano na Kenya. Hao watu wote unaona Kenya wanafanya kazi na serikali, wote ni watoto wa watu. Bwana asifiwe. Walizaliwa na baba na mama, si ndio? Walizaliwa na baba na mama, wakalewa na baba na mama, wakakuwa watoto wakubwa, Wakiwa katika kati ya familia zao, wakalewa na baba yao na mama yao mpaka wakawa wakubwa, wakatoka kwao wakienda kazi. Kwa hivyo kama hao watoto kuna mambo mbaya wanafanya, hufai kuona hao watoto, unafaa kuona nani? Unafaa kuona wazazi. Bwana asifiwe. Unafaa kuona wazazi. Kenya kuna tabia mbaya sana. Nashika mtoto wangu namnunulia mtihani ya grade 8. Grade 8 huko ni standard grade 7. Mtoto wangu hajui kitu, namnunulia mtihani ya nini? Ya grade 7. Anaenda form 1. Form 4 ikifika, namnunulia mtihani ya nini? Ya form 4. Anaenda form 6. Namnunulia mtihani ya nini? Ya form 6. Anaenda university kusomea udaktari kama hakupita. Anaenda na natoa pesa, namnunulia certificate ya nini? Ya udaktari. Anaandikwa na serikali kama daktari. Wachai niwaambie wazazi, tunakufa kwa sababu ambazo sisi wenyewe tumejitengenezea. Bwana asifiwe. Sisi wenyewe ndio tunajidhuru, ndio tunajiharibia maisha yetu kwa sababu hatufanyi vile inatupasa tufanye nini? Tufanye. Lakini tuko na jukumu ya kuhakikisha ya kwamba maisha yetu ya baadaye yako kwa mikono mizuri. Mikono mizuri ni nani? Ni watoto wetu, wajukuu wetu na ile mambo ambaye tutakuwa tumetayarisha.